Leo tuko katika kitabu cha Isaya, tunaenda kitabu cha Isaya leo siku ya Alhamisi, na tutakuwa katika Isaya mlango wa 58. Wiki iliyopita tulikuwa kwenye 57, tuko 58, Isaya 58. Isaya 58 bado sura kama 8 tu kufikia sura ya mwisho ambayo ni ya 66. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Mstari wa kwanza anasema hivi. Anasema piga kelele usiache. Paza sauti yako kama tarumbeta. Uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mara zote katika Biblia Mungu anataka tunapohubiri sehemu kubwa isiwe katika kutafuta kitu kingine, ni ushindi dhidi ya dhambi. Haya ni mahubiri yaliyopotea. Sasa hivi watu wanataka mahubiri ya kuwafurahisha. Unajua dhambi ni tendo linalomuudhi Mungu. Kwa hiyo mtu unapokuwa unatenda kitu ambacho kinaudhi, unapohubiriwa kwamba sasa usifanye hicho, kwa lugha nyingine unakuwa kama unakemewa. Ni kama unawajibishwa. Lakini Mungu anasema uwahubiri watu wangu kosa lao. Anawaambia kwamba uwape matumaini ya maisha yao. Anasema tena upige kelele. Leo hii unaweza ukienda kwenye makanisa fulani, watu wanataka wakati wa kuhubiri waambie pole, unajua Mwenyezi Mungu anatupenda sana. Mungu awabariki sana. Yaani hakuna hata nguvu katika yale maneno. Lakini Mungu anasema hivi, piga kelele. Wakati wa kuhubiri ufanye vitu viwili. Kwanza uhubiri kwa kupiga kelele. Na tunaona maandiko sehemu nyingine. Na hata kama yangekuwa yanapatikana kwenye Isaya 58 mstari wa kwanza, ni mstari muhimu sana. Hilo neno la Mungu linatosha tu peke yake. Huhitaji kwamba aseme sehemu nyingine, aseme sehemu nyingine. Hapana, huo mstari tu peke yake unatosha. Anasema piga kelele, paza sauti yako kama tarumbeta. Yaani tarumbeta ni kifaa cha kimuziki cha kutoa sauti ikapaa, ni kama vipaza sauti. Lakini leo watu wanaenda kwenye makanisa, Mungu awabariki. Mungu anasema piga kelele, paza sauti. Na katika kuhubiri uwahubiri watu, wahubiri watu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Yaani anatumia maneno yote mawili. Mara nyingi neno dhambi iko katika muktadha wa kimungu zaidi. Kosa ni katika mambo ya kidunia, yote ni makosa. Lakini dhambi ni lugha ya kibiblia zaidi. Lakini anasema unapohubiri leo hii watu wanahubiri dhambi. Hapana, hawapo. Ukubali usikubali, msikilizaji ulioko mbali ukubali usikubali, habari za kuhubiri dhambi na makosa ya watu zimeshafungwa ukurasa wake, sijui ni lini, lakini huo ukurasa umechanwa, haupo. Na wewe unayehubiri, mimi nayehubiri, sio kwamba hayo mahubiri ni ndo basi sasa ndo kuambia watu wote umekosea, nyie ni wala rushwa, lakini mimi naruhusiwa kula rushwa. Hapana, unahubiri wale, unajihubiri wewe mwenyewe kwanza, kitu cha kwanza. Vinginevyo anasema ni wanafiki. Anasema Mafarisayo, anasema wamekaa katika kiti cha Musa. Anasema ole wenu Mafarisayo. Walivyo wanafiki. Sehemu zote anasema wanafiki. Hiyo ni Mathayo 23. Anasema mnawatwisha watu mizigo mizito. Usifanye hiki, usifanye hiki, yani vitu vingi Mungu anaenda mbinguni, vitu vyangu. Anasema lakini ninyi ile mizigo hata hamtaki kuigusa tu kwa kidole chenu. Kwa hiyo anasema ole wenu Mafarisayo. Ndio, na hiyo imeenda paka kwa wachungaji wowote wale. Watu sasa hivi anamshika Mungu anafanya kama kitu cha kupatia wengine, kikukate kwanza wewe. Leo hii visa vya hao wanaojiita wachungaji vya uzinzi na washerati na makesi na manini ni vingi sawa sawa na dunia yamkini kuliko hata vya dunia.
Kabisa. Ni vingi. Lakini ndiyo huyo wa kwanza kutumia maneno haya. Lakini sasa baada ya kuona kwamba ni mpaka sasa inachoma moyo, wameamua ukurasa umekuja wanakuhubiria ndoto. Mtu unakuta ni specialisti wa ndoto. Yesu Kristo hajawahi hata siku moja kuhubiri ndoto zile za usiku, sijui umeota kitu fulani namna yako. Mtu anaandika mpaka kitabu. Mtu anaitwa Makasega ameandika vitabu vya ndoto kama 7. Umetoa vya maandiko. Kwa sababu Roho Mtakatifu, Yesu anasema katika Yohana 16, anasema Roho Mtakatifu atakapokuja huyo mfariji atatwaa yaliyo yangu haya haya atakumbusheni. Utakuwa unasoma anakupa mstari. Lakini hata kuja mafundisho mapya kwamba Yesu inaonekana alihubiri akawa amesahau ndoto, ngoja nije niwaambie. Hapana. Anasema hayo ni mawazo yao. Anasema wanaohubiria ndoto zao wenyewe, sikuwatuma. Ameandika mara nyingi sana katika kitabu cha Yeremia, ameandika sehemu nyingi. Ni tukienda huko ni parefu sana. Kwa hiyo kazi kubwa nasema ni kuwahubiri kosa zao na kuwahubiri dhambi kimsingi. Unajua dhambi wanasema ni Biblia inasema ni tamu kwa kipindi, kwa kitambo. Lakini ni chungu kama pakanga. Lakini usipozoea kuionja ladha yake inaondoka. Na mahubiri ndiyo yanayefanya ladha ya dhambi iondoke mdomoni. Amina. Hem, twende katika kitabu cha Timotheo wa kwanza. Huo mstari peke yake umejitenga, lakini ngoja tuusome na mengine. Twende Timotheo wa nimesoma kwanza wa pili. Timotheo wa pili mlango ule wa 4, Biblia inasema hivi. Timotheo wa pili mlango wa mwisho kabisa, mstari wa 3 anasema hivi. Mstari wa pili anasema hivi. Anasema lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usio kufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Neno mafundisho katika King James anasema doctrine. Doctrine ni imani, ni misingi ya imani. Tunaamini kwamba tunaenda mbinguni. Tunaamini kwamba baada ya kutoka katika mwili tunaenda mbinguni. Leo hii watu hata kujua mbinguni kuna fananaje hawajui. Na Biblia imesema. Anasema unapohubiri neno, watu leo wanahubiri maneno yao. Biblia inaposema lihubiri neno, mara nyingi anakuwa anamaanisha maneno, neno la Mungu. Huwezi kusema kwamba nina neno langu mwenyewe. Hilo ni maneno yako. Lakini hata akisema maneno, Biblia inasema maneno inayojua ni ya Mungu. Anasema lihubiri neno, karipia. Leo hii watu hawataki. Unaona kwamba anachokisema kwenye Isaya ndicho anachosema kwenye Timotheo. Biblia ni moja. Anasema karipia. Anasema onya. Anasema ni maneno ambayo leo hii watu hawataki kusikia. Watu wanapenda kuyasikia. Basi wanatafuta sauti nyingine. Mimi na wewe. Mimi na wewe tuwe tayari kuisikia sauti ya Mungu. Wakati mwingine inaweza kuwa sio tamu sana, lakini nakuhakikishia ukisikia sauti ya Mungu kaizoea, sauti ya Mungu ni tamu kuliko sauti ya mwanadamu. Mwanadamu anaweza kumwambia leo jamani, wote mmependeza, mama wote simameni wazuri sana jamani. Kwanza hivi mnajua Tanzania dunia nzima kina mama wasichana wazuri wako Tanzania. Sema baba. Hayo ni maneno ya kipuuzi matupu. Umefanya utafiti gani? Umefika nchi ya Kiribati? Mimi niwahi kuona ni wazuri. Umefika Venezuela, umefika wapi? Unakuta ndiyo mahubiri. Hayo sio maneno ya Mungu, maneno ya mwanadamu. Muda unaenda nayo huwa ni muda mfupi. Kwa sababu anasema njia ya Mungu ni nini? Ni fupi. Hawezi akakuhubiria dakika 30 za kuwa ni nyingi sana. Mna tayari mshaingia kwenye ngoma na kuserebuka na vitambaa vyeupe na kelele nyingi. Lakini Biblia inasema lihubiri neno la Mungu. Karibia. Karibia. Na leo siwezi kusema nitakaribia nini? Hapana, mimi nalisoma lilivyoandikwa. Kama kuna kitu kinachohitaji kukaripiwa tujikaripie. Anasema karipia. Na Mungu anasema unapohubiri tulianzia pale lakini tuliangalie. Sio kwamba unaenda unajua hebu wewe nitoe mfano. Labda mtoto amekosea. Amefanya kitu labda ameenda mkubwa tu, labda ameenda amevunja chombo cha thamani na unamwona ni makosa. Utamwambia mtoto usiwe unavunja vunja bwana.
Alafu hiyo glasi unajua bei yake. Jamani hamjamboni wapendwa. Mungu anasema paza sauti kama sauti inavyotoka humaanisha ni kiwango gani lile jambo ni la muhimu. Huwezi, ni kama dhambi ni kama nyumba inayoungua, si ndio? Huwezi ukawa mtu yuko kwenye nyumba inayoungua kwa sababu hatima ya dhambi ni moto wa milele kwa mtu ambaye hata muamini Yesu Kristo. Na hata kama atamwamini akaendelea kuishi maisha ya dhambi, hataenda kwenye moto wa milele, lakini maisha yake ya duniani kwa kweli yanakuwa ni maisha ya moto. Hasinzii usiku. Atakuwa analala na wote, hata kile anachokigusa kinaharibika na ni baadaye anaenda anajisalimisha tena kwa shetani, anavalishwa pete zinapangwa kutoka kidole cha kwanza ya mwisho, kwa sababu huku ulikoamua kujisalimisha umekataa sheria zake. Kwa hiyo unajikuta tu watu, ndio sababu leo hii karibu wafanya biashara wote, biashara ndogo iwe kubwa, ni pete, mara ya mvuto, mara ya bahati, mara ya kila kitu. Yaani mtu hawezi akafanya biashara yake bila kujisalimisha kwa shetani, kwa sababu huku kwa Mungu kunakobariki amekataa na hawamhubiri, na hicho hajakataa, hajahubiriwa. Leo hii nakwambia tuko hapa katika uchache wetu. Ndilo kanisa pekee Tanzania linaweza kusoma kitabu kwa mfano kama cha Isaya kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 66. Ndio hilo tu. Katika uchache huu. Sasa utawaambia watu hao watu sasa waende wapi? So kama lakini huwezi hata siku moja kusema kwamba nilikuwa sihubiri. Kwa nini mpaka mtu aje kusomea Isaya ndio uielewe? Roho Mtakatifu ndiye anayefundisha na ndio mwandishi wa neno lake. Kwa hiyo lazima tuende katika kitabu cha Ezekiel. Isaya 58 mstari wa kwanza na wa pili, tuna mistari mingi. Actually tuna mistari 14 na ni mirefu refu, lakini twende haraka, twende pale tusome Ezekiel 6. Kwa hiyo tunaenda kuulia zaidi, unavuka Yeremia, unavuka maombolezo ya Yeremia, sura ya kitabu kifupi, unaingia kwenye Ezekiel mwanzoni pale mlango wa 6. Tuangalie Ezekiel, Mungu anamwambia akiwa anahubiri. Lakini anakuambia utakapokuwa unahubiri, tutaenda pale Ezekiel 6:11, anakuambia vile vile pale kwenye Timotheo pale, anasema ukaripia ufanye, anasema lakini ufanye kwa uvumilivu wote. Unajua ukizoea kitu kichafu, ukienda sehemu safi utaisikia ni mbaya. Wewe ndio mfano, kuna watu fulani watu wa kwenye jangwa la Kalahari Afrika Kusini, Namibia. Nilisoma sehemu au sijui nilipata wapi, lakini naijua hiyo habari. Wanakaa kwenye jangwa kali, halina maji, halina nini, ni wafugaji ni wale wanaitwa mabushmen. Wana sura za ajabu ajabu fulani hivi, lakini mabushmen. Sasa wamezoea maisha ya jangwa, maji unaweza kutoka hapa kwenda, yani unaenda kuchota maji, unaenda leo unarudi kesho. Hujafika. Unalala huko, unalala, unakusanya maji yako kesho. Maji yako. Sasa serikali inasikia kipindi fulani miaka ya nyuma ikawakamata, ikawahamisha kama tulivyofanya vijiji vya ujamaa kipindi fulani. Ikawajengea maboma, ikawajengea mabwawa, wa mabushimeni wakakaa, wamezoea jangwa lao, matabu kweli kweli. Miaka 40 baadaye wakasema hapana. Wakatafuta wanasheria kwa ishtaki serikali kwamba iliwanyima haki yao ya kukaa sehemu waliozoea. Baadaye wakaruhusiwa wakarudi tena kwenye majangwa yao. Ninachotaka kusema ni nini? Hata kwenye dhambi ni jangwani, lakini kama huwezi ukatoka leo uka na wenyewe hawakusahau, waliendelea kuikumbuka jangwa lao. Hata wana wa Israeli walipokuwa wanatolewa nchi ya Misri, walikuwa kila siku wanakumbuka kadhambi kao ka Misri. Wanakumbuka nyama zao. Walikumbuka mateso yao walivyo. Dhambi inatesa, mtu anakumbuka ulevi ule anautaka. Anasema sasa ufanye kwa uvumilivu wote. Ukihubiri leo ukaona watu hawabadiliki, usikate tamaa ukasema basi bwana imetosha, mimi naanza biashara nyingine. Lazima navumilia hiyo. Mungu anataka tuvumilie. Lakini kuvumilia sio kusema jamani pole. Anasema pigeni kelele. Sasa tusome katika Isaya, amini Ezekiel samani 11, amini 6. Ezekiel 6:11 mstari wa 11 Ezekiel 6 anasema hivi. Anasema Bwana Mungu asema hivi: piga kwa mkono wako Unaona? Ipige nchi kwa mguu wako ukaseme, ole kwa sababu ya machukizo maovu yote ya nyumba ya Israeli. Hawa ni watenda dhambi hao. Anasema utakapokuwa unawapa ole. Kwa sababu kuonya na kukemea ni ole hizo. Unaambia okay, Mungu anataka nini lakini ole baadaye usiposikia Mungu anahukumu vile vile. Anasema upige mguu na nchi hivi. Yani maana yake ukiwa unahubiri, uhubiri ukiwa umaanisha. Usipofanya kitu, uso uonekane, ufanane na moyo, ufanane na kinywa, ufanane na viungo, huko ndiko kuhubiri muda wote. Kwa hiyo nakuambia wewe unayetuhubiri, unayetusikiliza kutoka mbali na wewe ulioko hapa, yote mahubiri yoyote ambayo hayana msisitizo. Of course kuna wakati pia wa kushusha sauti upo. Upo, lakini mara nyingi mahubiri lazima yaende na hivi vitu Mungu anavyo anatuambia. Hasa ni kama nilikuwa nasema dhambi ni kama nyumba inayoungua. Hivi unaweza ukaenda kuambia watu jamani hamjambo kuna nyumba inaungua hapo juu. Unajua hapo moto umeshika sana Jamani amkeni twende. Moto utawamaliza. Anasema hapana. Piga kelele jamani wewe. Anasema sehemu nyingine anasema wasukumize. Wakati mwingine mahubiri ni ya kusukumizana. Asikudanganye mtu. Maana Yesu mara nyingi zote hakuna siku hata moja kwenye zile injili unapomwona Yesu anahubiri kwa maneno kama ya kupaka paka mafuta, hapana. Hata siku moja. Siku moja walimwambia wakasema hivi alihubiri hii, wakasema hivi unajua kwamba Mafarisayo wamechukizwa Akasema ni Mathayo 12. Akasema kila pando ambalo halikupandwa na Mungu. Mafarisayo ni watu wa dini. Dini zote hizi wanaoenda kupotea. Anasema watangolewa. Pando lolote ambalo halikupandwa na Mungu litangolewa. Ni walichukizwa na mahubiri ya Yesu. Ndiyo sio? Ndio. Alikuwa anachukiza. Yalikuwa anachukiza. Haya, wakasema lakini sasa Herode anakutafuta. Sasa akakumaliza. Sasa nenda mkamwambie yule mbweha yule. Niko hapa nahubiri leo na kesho kutwa nitamaliza kazi. Huwezi kuniambia kwamba niondoke. Anasema nenda mkamwambie mbweha. I say ile kanisa mahubiri yao hawana heshima. Wanaoita muulize Yesu. Na unaweza yani sehemu nyingi kitu ambacho kiko kwenye hatari lazima utumie sauti ya hatari. Anasema piga kelele, piga chini mguu, piga mikono yako, paza sauti. Kama sehemu nyingine anasema mimi ninalowaambia chini ya paa, litangazeni juu ya paa. Sasa unaweza kusema leo hii kuna watu wanaenda wanachukua mapaza sauti wanasema Bwana wanakuwa wanahubiri maneno yao, yale makanisa wanapaza sauti vya juu. Wakifanya vile wakiwa wanahubiri Biblia, wanasema nendeni mkamwambie ile mbweha. Hawawezi wakasema, wanasema maneno yao. Kwa hiyo wanapaza sauti lakini wanapaza sauti ya wanadamu. Hii sehemu tunaweza kuihubiri muda mrefu lakini ngoja tutoe kwa sababu kidogo inajitofautisha na nyingine. Twende sehemu zinazoendelea. Kwa hiyo tuko kwenye Isaya mlango wa 58. Mstari wa pili anasema hivi. Mstari wa pili, ngoja tusome mstari mingi kwa pamoja alafu tutafakari kwa. Anasema mstari wa pili anasema walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao, hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema mbona tumefunga lakini huoni, mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii. Anasema fahamuni siku ya kufunga kwenu mnafunga mnafuata anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Mstari wa 8 anasema tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi na uovu, hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Tuisome na mstari wa 15 anasema hivi. Mstari wa 13 sura hiyo ili kusudi tuone ile neno. Anasema neno, ametumia neno anasa. Anasema Kama ukigeuza mguu wako usihalifu sabato. Nishafundisha kwamba sabato ni agano la kale, imeshaondoka. Sabato yetu ni Yesu Kristo, ndio pumziko letu. Anasema usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita sabato siku ya furaha, siku ya takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza na anaendelea, lakini anasema mnakuwa mko kwenye anasa. Sasa ni mistari mingi, ni kwa kukosa muda. Hii mistari lazima tuirejelea kwenye mahubiri ya kawaida sehemu fulani. Lakini ili kusudi tupate sura nzima, picha nzima ya sura, lazima tusome mistari yote bila kupata muda wa kuifafanua. Lakini wewe tufafanue michache hii ya kwanza. Anasema hivi. Mungu anamwambia pasa sauti, wahubiri inaonekana ni wadhambi, ni wana makosa na nini, lakini sasa kinyume na hayo, kuanzia mstari wa pili anasema wananitafuta kila siku. Leo hii watu nasikia, leo sijui kuna kongamano liko kubwa, leteni wagonjwa, leteni roho zenu zikapone kwa Yesu Kristo. Njoo na kasadaka kako, maneno ya ajabu. Anasema wananitafuta, hupenda kujua njia zangu. Leo hii wewe nitoe mfano. Leo hii ukienda kwenye Facebook, kwenye internet, kila binti anayotaka kupiga picha na kuonyesha uchafu wake lazima pale juu aunganishe na neno la Mungu. Wamtegemeao Bwana hawataaibika. Anapiga kimini na kuwekea hapa. Yaani neno lilo pale ni la Mungu, lakini picha aliyoimwaga ni ya shetani. Ndio anasema hivi. Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu. Yaani wanataka Mungu awe muhimu kwenye mipango yao. Kama vile taifa waliotenda haki. Anasema ukiwaangalia angalia mambo yao, utafikiri ni taifa la haki kwa sababu utasikia Mungu mdomoni mwao, utasikia Mungu hawaonekanie jamani, Mungu amejaa midomoni. Una nchi nyingine unakuta majina yao lazima yawe na Mungu ndani yake. Nchi kwa mfano za Rwanda na Burundi unakuta kila mtu ni Mungu, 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 Mungu. Lakini ndio wauaji. Ndio watoa mimba wa kwanza, ndio kila uchafu ulipo. Lakini anasema wanapenda sana mambo yangu. Wanataka kuniweka mdomoni sana. Ndiyo maisha ya Mkristo wa leo. Biblia inasema, tulishasema sana huu mstari. Zaburi ya 130 mstari wa pili. 130 mstari wa pili anasema hivi. Anasema Mungu ameinua sana juu neno lake juu zaidi kuliko jina lake. Kabla hujaanza kumtamka Mungu mdomoni, tamka maneno yake. Na sio unakuta Wakristo wote wameshakalili maneno ya Mungu, Zaburi 23. Bwana ndiye mchungaji wangu. Yaani ni neno unafikiri sasa nitafikiri ni kitu gani? Ni kama sheria kwamba kila mtu lazima awe anakijua. Tafuta maneno yote ya Mungu. Anasema lihubiri neno uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Maana kama leo tuko hapo unaweza kusema ni wakati mwingine haufai. Watu wengine wako wanahangaika na maisha yao. Sisi tumekusanya siku ya Alhamisi. Sio mbaya siku moja katika wiki, katikati ya wiki tukaja tukasikia Mungu anaongea nini katika kitabu chake. Ambacho watu wengine naweza nikakuhakikishia Isaya 58, watu waliosoma kama Isaya 58 Tanzania yamkini ni sisi tu. Unaweza kusema sasa unaanza kutupampu kiburi. Sasa kusema ukweli ndio kiburi. Yesu alimwambia yule mwanamke, tulianzia pale japo ilikuwa nasoma. Alimwambia yule mwanamke anasema kwenye Yohana 4 alimwambia hivi, akasema ninyi mnaabudu msichokijua. Na walikuwa watu wa Mungu ndio wanaoambiwa ndio nyumba ya Yakobo hii. Anasema mnachokiabudu hamkijui. Anasema sisi tunakiabudu tunachokijua. Kwa sababu Mungu wetu ambao Yesu anakuja kwa jina lake ndiye Mungu wa kweli. Nyinyi hivi leo hii hizi ibada zote watu wanaabudu ng'ombe wao, sijui Wahindu wana ng'ombe, wengine wanaabudu sijui yoga, sijui vitu gani. Ukimuuliza unaabudu kitu gani, hata basi kimeandikwa wapi? Hakika. Na neno ukipima unaona kabisa ni uongo. Lakini huwezi ukapindisha maneno ya Mungu katika Biblia. Huwezi ukapindisha. Kwa hiyo anasema ni mstari wa 5 anasema husema mbona tumefunga. Leo hii makanisa hasa ya kilokole na mengine si yana vitu vinaitwa Kwaresma yameweka sana mbele kufunga. Yameweka anasema mbona tumefunga leo tunatangaza 21 kavu. Hamjawahi kusikia wiki tatu kavu. Tatu kavu. Sijui ngapi kavu. Nasema Hizo funga zenu, tuseme kabla hujafunga, tusome mstari wa 5 anasema hivi. Yaani narukaruka kidogo, so haya maneno ni mazito, tunaweza kumaliza masaa mawili. Mstari wa 5 anasema, je, kufunga namna hii ambaye anasema mnafunga, mnagombana, mnafunga usiku. Watu wanashinda wamefunga mchana, usiku wanafanya sherehe. Mchana na kipindi cha kufunga ndio bei za vyakula vinapanda kwa sababu mahitaji ya vyakula yameongezeka. Huko ni kufunga kwa namna gani? Tuuliza. Si uongo. Wewe mwezi mzima wa kufunga ule unaitwa Ramadhani ule, ndipo kipindi bei za vyakula zimepanda kwa sababu mahitaji ya vyakula yameongezeka. Hivi kwa nini tunadanganyana kiasi? Basi kwa nini tujidanganye? Na wengine wanasema jamani tunaombea mfungo mwema wa Ramadhani. Tu wa ndugu zetu tunaombea. Sasa wewe sasa hivyo vyakula vinaliwa vinaenda wapi? Kama mahitaji ya vyakula wanakuambia tulikuwa tunatumia labda tani 100, tulikuwa tunatumia tani 100 kwa mwezi, sasa tunahitaji tani 150 mwezi wa mfungo. Naomba mnisamehe kwa kweli. Ni uongo ulio wazi. Sasa nasema ninyi mnapofunga mnakuwa mnafunga na anasa zenu. Yaani kwa nje mnataka Mungu sana anasema kufunga na sisi tuko kwenye kufunga. Lakini anasema mnanitafuta kana kwamba ni watu wa Mungu lakini ni watu wenu ninyi wenyewe na anasa zenu. Unaweza kusema sasa kufunga kuzuri ni kupi? Watu kusome. Sawa. Mstari wa 5 anasema hivi. Je, kufunga namna hii naomba kwanza tubadilishe. Mstari anatumia neno saumu. Saumu sio neno la Biblia. Ndio mwanzo wa dini moja. Hebu niulize, unaweza ukakuta neno okay, tuseme Waislamu wanasema jamani tunaenda kufanya tuna maombi leo jioni. Watalitumia hilo neno? Wanasema tuna swala. Hata sala hawatumii. Sawa. Kuna maneno kila mtu. Biblia inasema tunatumia maneno ambayo Roho Mtakatifu ndiye afundisha. Neno saumu sio la Roho Mtakatifu lakini limewekwa kwenye Biblia yao. Haya, tunasema jamani labda tuchukulie maombi. Okay. Wanaweza akasema kipindi cha kuchinja, kuna wana kipindi cha kuchinja ambayo ndio Pasaka. Wanaweza kusema jamani karibuni tutakuwa na Pasaka msikitini. Sio maneno yao. Kwa nini na wewe unaanza kutumia maneno sio kwako? Hata hapa Tanzania kuna Kiswahili unaweza kukitumia tukaanza kukuuliza kwamba inawezekana unatokea Kenya. Kukuja hapa. Kiswahili kama hicho. Kila huwezi, Biblia inasema tumia maneno Roho Mtakatifu aliyotumia, hajatumia saumu. Siku hizi anasema idi zenu, humu tumeiona idi. Sawa? Hosea 9:12 au 19 9:12 au 12:9, nafikiri 12:9 pale. Idi zenu, idi ni maneno ambayo sio yenyewe. Unaweza kusema ni jambo dogo, hapana, sio jambo dogo hata kidogo. Ukitaka kunani? Ukitaka hata neno maandiko huwezi ukaenda ukatumia ukasema jamani mfungueni maandiko leo ya anasema fungua msahafu. Kuna lugha yao. Na basi kuna ya kwetu vile vile. Sasa kwa nini? Na ndio mwanzo wa maandalizi wa kitu kimoja inaitwa ecumenism au dini moja ya dunia ambayo Kristo Mungu wao atakuwa ni Kristo mpinga Kristo, Kristo wa uongo. Atakuja. Kwa sababu huyu wa dunia, huyu wa Mungu alikataliwa. Na dini zote zinakusanyikia katika kitu hiki kimoja, kumkataa Yesu. Yaani wanaweza katofautiana vitu vyote lakini sehemu ambayo wanakubaliana ya moja kwa moja kabisa ni kumkataa Yesu Kristo. Ndiyo sio? Ndiyo. Kwa sababu wengine wameenda wengine wamejiwekea mali ya wao. Wengine wamejiwekea kitu chao kila vyote kosa moja kabisa ni Yesu. Mungu anaweza kutumia neno Mungu. Lakini walipokusanyikia ni kumkataa Yesu, ndio yani ndio inaitwa common factor, yani ndio kiunganishi. Na wakisha kuwa na kiunganishi cha dini moja cha kumkataa Yesu, maana sasa Yesu alisema mimi nimekuja kwa jina la baba yangu mkanikataa. Sema atakuja mwingine kwa jina lake, hana baba. Sio Mungu, ndiyo mtakaye mkubali. Sasa na tulishaona katika sehemu nyingi tu okay tunafundisha lakini tunasema na dunia yote ikamsujudia yule mnyama Haiwezekani dunia yote ikubaliane kwa kumsujudia yule mnyama. Lazima kuna kitu kinawakutanisha. Ni dini fulani moja. Huwezi kusema dunia yote ikamwabudu Yesu, haipo. Kwa sababu Yesu sio wa dunia. Sio wa dunia. Kwa hiyo tuendelee mbele kidogo. Na mstari wa 6 anasema, je, saumu yenu ni maneno yanaomba hili neno tulifute kabisa. Hatuwezi kutumia. Je, funga yenu. Je, funga yenu. Mstari, je, funga yenu. Anasema je, funga niliyoichagua sio ya namna hii? Anaieleza wazi. Sio kusema 3 kavu, 21 kavu, 42 kavu, na wanakuwa wanashinda wanakula vizuri tu. Ni maneno, ni mdomoni. Lakini chakula kinaendelea vizuri na bei za vyakula zimekuwa zimepanda, iwe ni kwa hao na hao na hao 21 kavu na wote, ile ni maneno tu. Na Mungu anasema hawezi kawa anadanganya. Anasema je, mstari wa 6 ndio kwa je, funga niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Yaani hii ni anachotaka kuongelea. Kwa mfano, nitoe mfano ambao kidogo uko wazi lakini uko katika maisha ya kila siku. Tuanze ule ambao kila mtu hatapata shida. Tunajua miaka ya nyuma, miaka kama 200 iliyopita, kulikuwa kuna biashara ya utumwa. Watu walikuwa wanauzwa wanaenda Marekani. Wanawaambia Marekani lile bara, ile nchi ni kama bara ni kubwa. Majimbo yote ya kusini actually mpaka leo yanajulikana ni majimbo ya Kikristo kweli kweli. Yaani makanisa makubwa ya kina TD Jakes sijui ya akina nani Joel Osteen sijui huyakuti kaskazini, unakuta kusini. Ni kama hapa Tanzania kuna mikoa inajulikana ni ya Injili. Sawa. Hiyo mikoa ya Marekani ambayo ni majimbo Texas, sijui New Mexico, Florida, sijui North Carolina, hii mikoa ya kusini yote ni mikoa ya Injili nzito kweli kweli. Yaani watu usishangae watu wote wameshika Biblia zao wako kwenye basi wanazisoma soma tu. Yaani ni mikoa ya Injili kweli kweli. Lakini ndiyo mikoa kwa muda wa miaka zaidi ya 100 mpaka unasikia Marekani walipigana vita vikubwa sana mpaka vikamua yule rais wao wa nne yule. Nadhani hivi ni walikuwa wanne nadhani. Hivi ni wanne. Huyo maarufu sana anaitwa Lincoln. Abraham Lincoln. Ni vita vilivyokuwa vinawagombanisha. Ugomvi mkuu wa kwanza ni haya majimbo ya Kikristo yalikuwa yamekomaa, hayataki kabisa kuachilia watu kuitwa watumwa. Yaani watu wanataka waendelee kutesa watumwa wa Kiafrika miaka na miaka na miaka. Ilipita miaka mingi sana. Hawa wasio wa Mungu, wasio na Biblia mpaka leo, kenda huko si North Dakota, sijui nenda Michigan huko, sijui nenda wapi huko Idaho, kaskazini magharibi kote. Hakuna Mungu yupo huko lakini sio sana. Ndio walikuwa wanasema tunapigana vita mpaka watumwa wa Kiafrika wapewe uhuru. Mungu anasema lakini manake walikuwa na makwalezima yao ya kila mwaka kwa muda wa miaka 50. Lakini vita vinapiganwa, ninyi wenye Biblia ndio mnaongoza kwa kushika, kuwafunga, na sio utumwa wa kwenye Biblia ambao kuna utumwa ulikuwa una halali wa kibiblia. Mtu anaenda anafanya kosa na badala ya kwenda kumfunga anafanywa mtumwa wa mtu mpaka atakapolipa ile deni. Ni kosa la mtu, ni dhambi yake. Lakini mtu alikuwa tu kwenye utumwa ule, alikuwa ni mtu anakamatwa, wanakuja kijijini, wanavamia, wanamuuza, anakwenda anatumika. Sasa kule kumwachilia tu na Biblia zao. Sasa ndio Mungu anasema. Yamkini ile andiko lilikuwa linalenga watu wa namna hii. Sasa hiyo ni mfano wa ambao ni wa kihistoria wa kimataifa na unajulikana. Lakini hata kwenye maisha ya kila siku. Leo hii watu wanaoitwa Wakristo, wafungaji namba moja, wafanya vitu, ndio watu wa kwanza waliojaa mahila. Waliojaa hila kwa maana hila nyingi. Waliojaa kila uovu. Waliojaa chuki, lakini kwa nje ninawapenda wote. Lakini hata kumpa mtu, Biblia inasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Biblia inasema of course kutegemea ulicho nacho na usio nacho. Lakini mioyo ya Wakristo ndio leo hii nenda hata hapo Ocean Road.
Asubuhi utakutana na watu wasio wa Kristo ndio wanaowasaidia wale watu ambao unakuta hawana watu. Si ndio mama? Tumeona mara nyingi. Lakini Mungu anasema kama ni kufunga, kabla funga niliyochagua sio hii ya anasema mnajishindisha njaa. Twende kwenye mstari mwingine anasema hivi. Mstari wa 7 anasema je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta masikini waliotupwa nje nyumbani kwako. Umuonapo mtu yuko nje hana makazi hana nini, mlete nyumbani kwako. Ndicho anasema. Na kama yuko kwenye vifungo vifungo, kuna vifungo vya aina nyingi, sio vifungo vya utumwa tu peke yake. Kuna vifungo vya aina nyingi, kuna vifungo vya mawazo, vya njaa, vya shida mbalimbali. Na mara nyingi Mungu anaposema hii, hana maana kwamba ni kila mtu popote. Mara nyingi anakuwa anasema msichoke kutenda wema hasa kwa jamii ya watu waaminio. Anaanza na wale watu. Sasa hao unawakuta walikuwa kwenye makanisa moja kwa sababu wale watumwa walishakuwa wa nyumbani lakini wako pale pale. Hawezi, hawanaishi pale, wanaingia kanisani, wengine wanakuwa na wachungaji, wengine wanakuwa waimbaji lakini hawawezi kuruhusiwa na wanafanya kazi bure na wakati mwingine wakimgeuka wanamchapa pale pale. Ni mfano lakini kwenye maisha ya kila siku. Leo hii ndio maisha ya Mkristo. Katika kutenda mema ni wa mwisho. Okay, au basi hata kama si wa mwisho unaweza kusema una waka gani okay. Nitoe kauli yangu nibadilishe. Lakini analingana na dunia au yamkini anaizidi kwa ubaya. Mungu anasema kabla hujafikiria kushinda njaa fanya haya. Kwa hiyo kufunga yamkini kwa Mungu haina maana, haihusiani sana na kitu kinachoingia na kutoka tumboni. Kufunga kwa vipimo vya Mungu tulivyoviona ni matendo. Sasa ukishatimiza yale na hili jingine ukaliweka juu yake sawa. Mungu anachosema. Tuendelee, muda umeenda. Anasema mstari wa 7 anasema ukaribishe umuonapo mtu aliye uchi mvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Watu sasa hivi wamefika sehemu fulani hata mtu uliyezaliwa naye yani ni mbaya kwako. Na hamjatofautiana chochote, ni kile tu ubinafsi tu. Ubinafsi. Of course huwezi kumaliza shida za kila mwanadamu kwa sababu kwanza hutamaliza shida zako. Lakini uzifanye zile unaweza kuzifanya na anasema kipimo ni mule moyo, utayari wa moyo, sio matendo uliyotenda peke yake, lakini utayari wa moyo. Kwa hiyo anasema vifungo ni vya moyo, sio vya chakula tumboni. Je, naomba ieleweke. Haina maana kwamba tusifunge vifungo vya tumboni. Hapana, kuna wakati wa kufunga, kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kufunga, lakini kabla hujafikiria kufunga kuzuia kula chakula, fanya haya mengine kwanza. Kama haujayaanza na huna mpango wa kufanya, usipoteze muda wako wa kufunga. Kufunga kuja nyuma ya hayo. Anaendelea mstari wa 8 anasema sasa matokeo yake yatakuwa nini? Anasema ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi na afya yako itatokea mara. Leo hiyo anakuambia waleta wagonjwa wote tunaombea. Mungu anakuambia afya yako, sehemu yote Biblia, afya yako umepewa na Mungu, na msingi wa afya ya mwanadamu sehemu kubwa ni kama alivyotupa uhai, ni jinsi tulivyosikia sauti ya Mungu kwa ujumla. Kwa sababu ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 28 yote anataja orodha ya magonjwa yote atakayompata mtu ambaye hataki kumsikiliza Mungu. Anasema watajikuna, watakuwa na mapunye, watakuwa na kukonda kusiko kwa kawaida ama inaonekana unazidi hata ukimwi. Anasema kila kitu, anasema watakuwa na TB, watakuwa na ukoma, yaani kila kitu. Sasa njia kama zilivyo baraka nyingine, baraka kwanza mtu aliyo nayo ya mwilini ni afya nzuri, afya njema. Kwa hiyo anasema utakapokuwa umetimiza ndivyo asubuhi yako itapambazuka, maisha yako yatakuwa. Anasema na afya yako itakubali. Leo hii nakuhakikishia tukikaa hapa tukamsikiliza Mungu muda mzuri, Mungu anaanza kuikarabati afya baada ya nyingine. Pale ambapo palikuwa imelegea joint anaikaza vizuri. Pale ambapo ilikuwa imekaza ukikanyaga anailegeza ili kusudi ukanyaga isije ikavunjika. Anaitengeneza kwa sababu ndio aliyeiumba. Nenda nikaombe. Haipo hata siku moja. Anasema mjapoomba kwa sauti sitasikia.
Na ndio sababu leo hii maombi unayoambiwa sio kweli. Mengi wanatumia nguvu za mashetani. Mwingine anatoka hapo unasikia amepotea, yuko Nigeria anarudi anagawa. Shetani hivi vya namna hiyo anaviweza sana, lakini anasema ni vya kitambo. Tuendelee, anasema turukeruke kusudi tumalize mistari ya leo. Anasema sio kwamba tunaruka vitu visivyo muhimu kila neno la Mungu, lakini tunajaribu kugusa yale mambo ambayo yanahitaji mahubiri. Kwa hiyo mstari anasema na afya yako itatokea mara na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Hivi tunahitaji Mungu atuambie mara ngapi? Maneno kama anasema utukufu wa Bwana utakutangulia ukulinde. Tukitaka kwa amani ya Mungu na ulinzi wa Mungu, tumsikize sauti ya Mungu. Basi. Mstari wa 9 anasema ndipo utaita na Bwana ataitika sasa. Manake ni kama sheria kwamba unaona ndipo yani ni hapo tu. Yaani mbali na hapo Bwana hataitika. Sina muda kwenda kwenye maandiko. Nenda katika okay, twende kwenye Isaya 1 pale na turudi kidogo. Isaya 1 yote, lakini nitasoma mstari mmoja tu. Mpenzi wa kusoma arejelee pale Isaya 1 yote, lakini nitasoma tu mstari ule wa 19 tu. Isaya 1:19 Biblia inasema 1:19 Biblia inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kuna mema ya nchi ambayo hayana afya nzuri ndani yake. Ana kansa lakini anakula mema ya nchi. Haipo. Nasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Aliyesema ni mwenye mbingu zake. Aliyesema ni mwenye nguvu na mamlaka. Kama mkija kanisani na kasadaka kazuri Mungu atakubariki. Hajasema hizo habari. Hajawahi kusema na hatasema milele na milele na milele na milele. Okay. Je, kuna ubaya wa kutoa sadaka? Ni mzuri na actually tutafika huko tukiwa na cha kumtolea Mungu tumpe, lakini kitu cha kwanza tumpe masikio yetu yaliyo tayari pia kubariki. Anasema yeyote asikiaye maneno haya na kuyatenda atakuwa kama mtu anatumia maneno, anasema wise man. Nimekuwa nasoma King James zaidi na Kiswahili chake anatumia neno gani? Mwenye busara aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Anasema lakini vile vile atakayesikia alafu asiyatende anakuwa ni, kwa hiyo kuyasikia hakutoshi vile vile. Kusikia kwamba nimesikia Isaya mlango wa kwanza nilikuwepo bwana. Mimi sio Mkristo wa leo bwana. Mimi nilikuwepo tunaanza Isaya. Sasa tumemaliza 66 kwa mfano. Haitoshi, anasema ukiyasikia usiyatende, anasema ni sawa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake. Sasa ameyasikia, asiyatende. Ameenda kaijenga nyumba yake juu ya mchanga wa baharini pale. Hem, chukua mjengo mkubwa uweke pale nani? Beach pale. Kesho yake utaikuta Zanzibar ile nyumba. Si itakuwa meli, si itakuwa wapi. Itasambaratika. Lazima itakuwa sana mtu aliye. Kwa hiyo leo hii pia kuna Wakristo wengi wanapenda penda kusikia sikiza habari za kwanza hawa sio wengi, lakini hata anasema haitoshi, lazima pia uyasikie na kuyatenda. Lakini anasema mstari wa 9 pale anasema ndipo sasa mambo yako yatakwenda vizuri. Anasema ukubali na kutii, utakula mema nchi. Mungu atatupa baraka. Of course, kumtii Mungu sio kitu rahisi sana. Kwa sababu miili ya mwanadamu tuseme kwetu tunakiri. Ili kusudi tukubali tupone, mwili wa mwanadamu umetengenezwa. Anasema tulisoma katika Warumi, anasema Warumi na ni kati 6 5 na 6 pale. Anasema roho inatafuta kumpendeza Mungu wakati mwili umepingana unatafuta kumuudhi Mungu. Mwili muda wote lengo la mwili ni kupingana na sheria ya Mungu. Ukisikiliza njaa yako kama alivyofanya Esau. Sawa? Ukasikiliza tamaa yako ya macho ulichokiona. Ukasikiliza kale ka message ulikopokea. Chochote kile vilivyoingia kwenye mwili huu. Nasema lengo lake ni kumuudhi Mungu. Okay, je, mwili tutaufanyaje? Hatuwezi tukauvua mpaka atakapoamua yeye. Na nakuombea na mimi tuishi katika mwili huu muda wa kutosha. Lakini maadamu tuko pale, anasema ni vita. Paulo anasema mimi nimepiga vita vilivyo vizuri. Vita vya kwanza vya kupigana ni nini? Ni vita. Anasema ndani yangu kuna vita vinaendelea, kuna mtu wa ndani na mtu wa nje. Wanapigana, na ukiona huna vita ndani ya mwili wako, hasa ukianzia katika mwili huu, ujue ni mawili. Ama Umeshafika mbinguni, kitu ambacho hakipo, ama roho imeshaamua kushindwa, kwa hiyo mwili unatawala. Ukichukua mtu wa Mkristo wa kawaida ambaye anaenda kanisani Jumapili, akaingia ibada imeshaanza na inaishaishia na nini, akatoa na sadaka akarudi, akasubiri hata katikati ya wiki akafika na nini na nini, yale maisha ya kawaida, usiku aweza kusoma neno la Mungu, aweza kufanya nini? Huyo mtu hakuna vita ndani yake kwa sababu tayari watu ili kusudi watu vita viwepo lazima kuwepo na pande mbili sehemu fulani. Sasa kama roho imekufa kabisa, kwa sababu roho isipokula neno la Mungu, isipojisikia sauti ya Mungu inakufa. Ikisha kufa, nasema imani bila matendo imekufa. Ikisha kufa basi mwili vita vinaisha. Mwili unaenda salama. Ukiamua kuangalia picha za ngono, ukiamua kwa kulala unaangalia TV mpaka asubuhi neno, yani huna vita. Sasa natamani na nakuombea na sisi wote tuwe na vita kwanza ili kusudi tukiendelea kupigana vita vikishindwa mnasikia furaha ya ushindi. Vita vina furaha ya ushindi. Okay, naongea sana maeneo hayo lakini tufike sehemu fulani tusogee zaidi. Anasema mstari wa 10 anasema hivi. Anasema na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Naona ni kauli ile. Jamani, naomba tufikie sehemu fulani pia tuwe wepesi wa kusikiliza njaa za watu wengine. Kumbuka Yesu kumbuka kwenye Mathayo 3 pale. Habari za kanisa la Yesu Kristo na Agano Jipya ilianzia pale kabisa. Ilianza na Yohana Mbatizaji. Alikuwa anaitwa John the Baptist. Ndio siku ya kwanza habari zilipoanzia. Yesu alikuja akasema ni tayari nikuta ameshafika njia. Ndipo ilipoanzia, kabla hapo kwa Mafarisayo. Yaani Yesu Yohana Mbatizaji ndio mtu wa kwanza kuleta imani sio kwa ya Kifarisayo. Na anaitwa John the, ndio maana tunaitwa Baptist. Tunaanzia pale Yesu alipoanzia na Yohana Mbatizaji. Leo hii unasikia kanisa linaitwa New Vision, New International. Yaani maneno yasiyohusika kabisa. Hivi wewe niulize. Jina lina thamani. Okay, umefikaje huko? Imeingia tu, sikuwa nimepanga. Wewe tuiguse kidogo na inaniondolea sasa ninachotaka kusema, lakini nayo ni muhimu. Jina. Okay, ukutane na mtoto anaitwa Sikujua. Sawa. Leo hii kuna makanisa mengi yanaitwa kila Sikujua. Sina maana kwamba kuna mtu anaitwa Sikujua au anatusikiliza kutokea mbali au hayupo au taarifa zikamfikia. Sina maana kwanza hakujiita ile jina, aliitwa. Ninachotaka kusema hata jina la kanisa tu peke yake linamaanisha nini ulichomaanisha. Je, linaweza kubadilisha tabia ya mtu ndio au sio, lakini inakwambia msingi mbaya ule. John anaitwa John the Baptist. Sasa nilikuwa ninagusa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji nilikuwa niko pale, ngoja nirudi sasa hapo nilipokuwa nimetokea. Nimegusa jina lakini sikuridhika, nilikuwa natamani niseme dakika 10 lakini tuliacha. Majina ya makanisa mengi. Kwanza ukishasikia kanisa lina new ndani yake, kimbia. Au mpya fulani. Sasa hivi kuna makanisa yanaitwa New Age, makanisa ya nyakati mpya. New Age religion. Sasa kuna dini moja inakuja ambayo inakuwa ni kama ndo wokovu wa dini moja inayokuja. Na actually ipo hapa tayari. Sasa hizi dini zote ziko pamoja, zinakutana sehemu moja. Lakini bado kuna mtu azuiaye. Bado nguvu ya Mungu bado inazuia wakati haujatimia moja kwa moja, lakini upo machoni yetu, machoni petu. Uko mbele yetu nakuja. Sasa nina mambo mawili najaribu kuyamaliza kwa wakati mmoja kwa sababu naogopa nitayasahau. Issue ya jina nimeomba niishie hapo. Majina ya makanisa ukishasikia New International, vitu vya namna hiyo vyote vikatai. Tafuta jina lenye asili ya Biblia. Yohana anaitwa Yohana Mbatizaji. Lakini leo sijui center kituo. Kanisa sio kituo. Kanisa ni nyumba ya Mungu. Sijui New City Center, sio. Center ni vituo vya duniani, majina ya kidunia haya.
Majina tu peke yake. Sasa tuje kwa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji hiyo hoja nimemaliza. Yohana Mbatizaji aliwaambia, anasema walimu wanasema sasa tufanyeje? Yohana Mbatizaji Baptist kama sisi hapa. Anamwambia okay. Sio kwamba tunajisifia kwa jina, hapana. Jina peke yake halitoshi. Matendo yetu na imani yetu ya kweli ndicho tuna neno la Mungu ndio na ndio tunafanya. Lakini akamuuliza sasa tufanyeje ndugu? Walibanwa na mahubiri ya Yohana Mbatizaji. Alikuwa hayana mzaha. Makali. Mimi mwenyewe naogopa. Lakini yako Mathayo 3 pale na kuendelea. Yohana 2. Luka 3 na nini? Akamwambia mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu. Huyu mwenye kanzu mbili unaweza kuniambia kwamba alikuwa na vya kumtosha? Kanzu mbili hazitoshi. Haya kina mama niwaambie mwenye vitenge viwili. Utasema kwamba siwezi nikagawa kwa sababu sina vya kutosha. Viwili ndio vinatakiwa. Kwa sababu kimoja unakuwa nacho, kingine mpe ambaye hana kabisa. Sasa haina maana moja kwa moja kwamba wewe ukahesabu gawe, huwezi kujua mtu anahitaji. Lakini kwa lugha nyingine Mungu anatuambia kwamba tutoe kiasi, anasema wapeni watu vitu wale. Na kutoa ni moyo au ni ukuwa na vitu? Kutoa ni moyo. Na kitu cha kwanza kinachotoka ni moyo. Basi. Vitu vingine mwingine anasema subiri mpaka nitaka, hiyo ni uongo. Unajua uongo huhitaji wala kujiuliza mara mbili mbili hapa. Actually watu wanaotoa ni watu wasio navyo. Sasa naomba ieleweke. Fundisho la kutoa, unajua kuna mafundisho mengine ya kimungu sasa hivi nitaepuka kuyagusa kabisa kwa sababu dunia imeyatumia. Sasa ni kama kuna Mungu ameyafundisha kwa kiwango labda cha kichuguu. Dunia ikaenda kwa nani yake, kwa tamaa zake na upinzani wa kimungu ikayafumua yakatengeneza mlima. Sasa na mimi nije tena niongezee juu ya mlima wa duniani? Hapana. Kuna mafundisho mengine ya kimungu mazuri, mfano kama utoaji na nini. Sitayafundisha kwa sababu wafundishaji wake wanatosha, wako wengi. Sehemu nitakapo utaniuliza kwamba kwa nini kila siku tunakemea dhambi? Kwa sababu ni hakuna mwingine. Sasa sehemu iliyopungua ndio tuwekeze zaidi. Haya kwenda kuwatia watu moyo. Mbona hata kwenye TV watayapata, lakini ni kudanganyana kule. Bado hakutawasaidia. Kutiwa moyo kutakotoka kwenye neno la Mungu hata kama ni kudogo katikati ya makemeo kutakupa amani ya Yesu Kristo. Hata katikati ya kemeo 10 kwatokea neno moja la kukutia moyo, lile neno linakutosha. Linatosha na mimi. Anaendelea, tunaelekea sasa tufunge, bado dakika chache, bado dakika chache. Anasema mstari ule wa 11. Mungu anasema mambo ya ukikubali na kutii utakula mema. Tumeona katika Yohana Isaya 1:19. Na ndo hoja hii ya Isaya hiyo anaendelea tu kwa 58. Anasema mstari wa 11 anasema naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahala pasipokuwa na maji na kuitia nguvu mifupa yako. Leo hii magonjwa ya mifupa ni mengi. Mungu anasema atatia nguvu mifupa. Wewe unayenisikiliza na mimi. Wengi tu hapa na uhakika wote tunauma mifupa. Kuna mtu ambaye haumi mifupa hata mmoja. Mimi nauma mifupa. Napataga joints zinauma. Nitaanza kunywa dawa. Anasema Mungu ataitia nguvu. Na unadhani Mungu anaweza akasema Mungu akawa anadanganya? Hapana, maneno ya Mungu ni kweli na amina. Je, yatatimia wakati ulipoamua? Hapana, Mungu anajua zaidi kuliko mimi na wewe. Inawezekana Mungu akataka kutimiza baada ya miaka 5 akiona kwamba huyu bado ni Mungu pia anajaribu. Na hicho Yesu anasema msitutie, muombe Mungu asitutie katika majaribu. Oh, Mungu hajaribu, anajaribu ni shetani. Hapana, shetani anachokitenda chochote. Shetani hana kitu chake original, kila kitu anakikopi kwa Mungu. Shetani ni photocopy tu. Shetani atamleta mpinga Kristo akiwa anamkopi Mungu aliyemtanguliza Kristo. Shetani mpinga Kristo atafika sehemu fulani atakufa, atafufuka, akirudi ndipo atatamalaki akiwa anamuiga Yesu Kristo. Shetani anafundisha kubariki. Anafundisha kufariji. Hey, anakupa kawimbo kazuri. Kumbe kanafundisha uzinzi na uasherati, lakini eti ni faraja. Maneno ya Mungu ndiyo faraja. Maneno ya Mungu ni mengi, faraja za Mungu ni nyingi. Hata kemeo za Mungu, Biblia inasema upumbavu wa Mungu, neno hilo la ajabu. Anasema upumbavu wa Mungu una akili kuliko hekima ya dunia.
Kile kinachoitwa kwa Mungu ni cha kipumbavu pumbavu. Anasema ni kikubwa kuliko cha dunia. Ndio Biblia anasema. Anaendelea mstari wa 12, anasema wa 11 anasema hata sehemu ambapo hakuna sehemu ambapo unajua unaweza kuwa uko hatua fulani leo huna chochote chochote kabisa. Huna. Lakini ukimtumainia Mungu huwezi ukajua lini msaada umekuja. Lakini yule mwenye navyo vimejaa vimeshiba, nenda kawaulize walipokuwa wanakamata juzi juzi watu wanaolala wanaovuta madawa kulevya. Ni watu walio nazo zilizozidi, lakini hawezi akasinzia usiku mpaka avute dawa za kulevya. Sasa hivi inamsaidia nini? Si bora mimi niliyepata hiki kitoka kwa Mungu afu kikaja kikanipa faraja ya Mungu kuliko kuwa navyo ambavyo siwezi hata nikasinzia. Hakuna kitu kizuri kama usingizi asubuhi. Wao unaweza kusema kwamba wewe ni mvivu sana, unapenda sana kulala. Hapana. Kuna wakati wa kulala, kuna wakati wa kuamka. Lakini kama ninaishi maisha ambayo siwezi nikasinzia, siwezi najua Mungu hahusiki na baraka zangu hizo. Hayupo. Kwa sababu usingizi anayotoa ni Mungu. Leo hii watafiti wengi wa kimataifa mpaka nakumbuka mpaka leo, yani katika vitu nisivyojua ni siri ya usingizi. Mimi naamini kama njia Mungu aliweka ili kusudi tujue kwamba kuna usingizi ni nusu ya kifo. Methali inasema, sio? Itakiwa ule usingizi tu peke yake ututoshe kumuogopa Mungu. Mtu anaweza kusema sasa kwa nini Mungu, mimi nilikuwa najiuliza hilo swali najibu leo kwa mara ya kwanza kwa sababu niko hapa sikuwa nimepanga. Kwa nini Mungu hajawahi kuwapa watu nafasi angalau wakaonja ubaya wa kufa ili kusudi wakijua jua ubaya wake waogope warudi? Yaani sasa ukifa unakufa mara moja na hukumu inaingia hapana. Anasema nilikupa usingizi ilikuwa ndio kila siku ulikuwa unakufa. Mtu analala hata chochote kile kinachotokea huna kumbukumbu umeondoka. Alafu Mungu anakurudisha kwenye uhai. Hujiulizi, hatujiulizi. Ni aina fulani ya kuonja mauti kila siku ya kutufanya tumuogope Mungu. Kwa sababu kumbuka yule tajiri, utasema unaongea sana. Maneno yanatoka. Tajiri anamwambia anasema sasa naomba na Lazaro, naomba uniruhusu mtume basi Lazaro aende akawaonye wale watu angalau wakiona mtu aliyetoka ameshakufa karudi, akamwambia aliyoko huku wataogopa, wataheshimu. Mniache mimi tu niendelee kuungua zangu. Ibrahim akamwambia bana, hawa watu wasipo msikiliza Musa, wasipomsikiliza nabii wa kweli, hata akitoka mtu aliyekwisha kufa karudi, kama hawana uwezo wa kumuogopa Mungu kwa usingizi wao, kwa hizi pumzi ambazo dakika 5 hujui zinaenda hewa inaingia, vitu vingine havijulikani. Kama hawana uwezo wa kutumia, anasema Mungu alijidhihirisha katika uumbaji wake usio wa kawaida, lakini watu bado. Mtu anakuambia mimi najiweza. Pumzi hii hewa imetengenezwa aje saa ngapi? Nenda kaitengeneze tuone. Ukubwa wake tunaijua. Itakiwa inatosha. Tufunge sasa. Naomba tufunge. Okay, mistari inayomaliza ni ile ile. Lakini tufunge kwa kusoma tulikuwa mstari wa 11, wa 12 anasema watu wako watapajenga mahali. Mungu anaonyesha kwamba hata kama ulikuwa ushatenda dhambi, tumeshafanya nini? Tutajenga mahali palipobomoka. Kujirekebisha ni kitu kizuri. Mungu anasema Mungu hataki kwamba labda tuwe na nyumba isiyopasuka isiyo na, anasema lakini tuwe na uwezo kuijenga na kuparudisha. Tumkosee Mungu turekebishwe. Ndicho anataka kusema kwa sababu walikuwa wamemkosea, wakapiga kelele, wakahubiri, anasema sasa watajenga sehemu zilizobomoka, watarudi kwenye mstari sawa sawa na Mungu anavyotaka. Anatusha usome mstari wenye anasa pale. Basi maneno mengine ni yale yale, lakini tufunge na mstari wa mwisho anasema ndipo utakapojifurahisha katika Bwana nami nitakupandisha mahali pa nchi palipo inuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Mahali palipo inuka mara nyingi maneno ya mlima wa Bwana mara nyingi anakuwa anamaanisha wokovu. Haina maana kwamba utuchukue tuweke juu ya Kilimanjaro au tuweke juu ya labda mlima wote ule, labda Uluguru wapi. Pale palipo inuka ni picha kwamba Mungu atatawala juu ya mlima Sayuni, na pia ni picha tu ya mwilini, lakini anakuwa anamaanisha wokovu wa Mungu. Basi nafikiri hatuhitaji kutafsiri sana maneno yaliyobaki.
Tulikuwa tunasoma mstari na kutafsiri katika maisha yetu ya kawaida, nadhani hakuna kilichopungua katika haya. Mungu abariki kazi yake, akubarikiwe msikilizaji. Yesu Kristo nakushukuru kwa maana fadhili zako. Asante kwa kutukusanya katika uchache wetu leo na kutusikilizisha maneno yako Mungu. Bariki kazi yako, bariki maneno haya, akatende kazi, akatende makusudi uliyokusudia. Sisi hatuyajui, mimi siyajui, hakuna anayejua. Lakini Mungu tunajua ya mambo yote yanafanyika kwa wema wako na kwa makusudi yako na kwa ajili ya utukufu na furaha yako. Tunakushukuru Mungu, bariki kila mmoja, bariki uzima wetu, bariki maisha yetu ya kila siku. Tukusanye tena wakati mwingine unaokupendeza. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeamini na kupokea. Amen.